Stage 1, kuna stage 0.
Okay. Ehe.
Stage 0 yule mwanamke hasikii kitu chochote.
Aha.
Stage 0 yapatikana kwa wale ambao wafanya kitu yaitwa screening.
Aha.
Screening ni vipimo kile cha mammogram.
Mm. Mhm.
Mammogram ni kama x-ray, lakini ni x-ray special ya matiti.
Mhm.
Sasa wakifanya hiyo screening, watwa recommend mwanamke afanye kila mwaka kuanzia umri wa miaka 40 hapa Kenya.
Mhm. Mhm.
Kila mwaka afanye hiyo mammogram ili tuipate ikiwa stage 0.
Mhm.
Na sana uzunguni utapata hii screening ni yalipiwa na serikali.
Mhm.
Kwa hivyo wanawake wote waambiwa wakifika umri fulani, njooni mufanye hizi mammogram bure, ziangaliwe ili mupatikaniwe mapema.
Mm. Mhm.
Sasa hapa uyabidi yule mgonjwa mwenyewe awe atajilipia mwenyewe hiyo mammogram.
Okay. Mhm.
Lakini kuanzia umri wa miaka 40 kwenda juu, twa recommend wafanye kila mwaka.
Mhm. Mm. Okay.
Sasa hiyo ndo twapata stage 0. Yule mwanamke hasikii kitu kabisa, hata maumivu nothing, hakuna tezi ilomea, hakuna damu yatoka, hakuna chochote.
Mm. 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 Mhm.
Stage 1 wa saa ingine yaweza kuwa pia hasikii kitu, lakini kwenye hiyo mammogram yaonesha size yake kidogo ni kubwa, ama ameanza tezi lakini tezi ni dogo.
Mhm. Okay. Mhm.
Na ile kansa ikianza kuenea kawaida yaenda kwenye hizi lymph nodes, mtoki ambayo iko chini ya kwapa.
Eh, ya kwapa. Mhm.
Sasa ikifika huko ndio tushaingia katika stage 2. Stage 2 na stage 3 huwa ni iko kwenye titi na makwapa, lakini ile stage 3 kidogo kubwa zaidi.
Mm. Na kwapa.
Kisha stage 4 ndio huwa ishafika kwingine, mapafu, mifupa, ini.
Mm. Okay. Mm. Subhanallah.